Mume wangu, nimekumbuka. Hivi mbona ni jambo ulifanya kwa vitendo?
Jambo gani tena mke wangu?
Ina maana una majukumu mazito kiasi kwamba unasahau jambo la msingi.
Haswa nina majukumu mazito sana mke wangu, ya kulea mzima na mfu aliye hai. Huoni kama hilo ni tatizo?
Hivi una maana gani kusema sijui mzima mfu aliye hai?
Si yule kaka yako ambaye ni mlemavu wa macho, unawezaje kumuita mzima na kati kila kitu anaongozwa?
Edi, mume wangu, kuwa na huruma. Yule ni kakaangu na ni ndugu yako kupitia mimi. Hupaswi kumfanyia hivyo. Hupaswi kumuita majina ya ajabu ajabu hivyo. Mimi sipendi.
Sikiliza mke wangu, sitaki unipe undugu na mtu ambaye haoni. Au ndo unataka kuimaanisha dhana ya kuoa mke ndio kuoa ukoo?
Mume wangu,
Nisikilize mke wangu. Kwanza nimechoka kumlisha na kumvesha mtu asiokuwa na manufaa. Jambo la pili, sipo tayari kubeba mzigo mzito kwa malipo ya shukrani.
Edi, akili zako zimetolewa na shetani mvunja ndoa.
Siwezi kutawaliwa na shetani aliyekuwa mtetezi wangu wa uhai.
Shemeji, habari yako? Dada, chai tayari? Hapa nilipo tupo wote linawaka moto dada.
Yaani wewe unatoka ndani huko unadai chai huku unatembea. Wewe si mwanaume rijali wewe. Nenda kajitafutie.
Shemeji, mbona unaongea kwa ziaka sana shemeji? Hakuna mkamilifu duniani.
Tena sikiliza, usitaki kunipanda kichwani. Mimi siwezi kumlisha mtu ambaye ana uwezo wa kumpa mtu mimba. Hicho ni kikwazo cha mafanikio.
Shemeji, kama hujafa hujaumbika shemeji. Dunia ni njia tu ya kuelekea kwa Mungu Baba shemeji. Usiadaike tu na masuala ya duniani.
Afu dogo sikiliza. Tena nisikilize kwa makini. Usitaki kunipanda kichwani hata kidogo. Ulikuja hapa flat screen, sasa hivi unachogo, una kitambi, unanenepeana tu hapa, unakula bure. Nashindwa hata kusaidia ndugu zangu kwa ajili yako wewe. Umekakaa hapa cheki jiji mwanaume umenenepa, mimi mwenyewe nakonda, mambo yangu hayaendi. Nakuwa na stress. Mimi nimemuoa dada yako, sijakuoa wewe. Kama vipi rudi ulikotoka, nimechoka. Kama vipi rudi ulikotoka babu.
Hapana shemeji.
Unaniletea tatizo hapa. Tuye msogea nipite, mnanitibua mimi.
Mume wangu, usimfanyie hivi kakaangu. Pole kakaangu.
Dada, nanyanyaswa dada. Dada, mimi nahangaika dada, kwa ajili tu ya hivi mali ambavyo mnavyo. Sawa tu, dunia mapito dada.
Hapana kakaangu. Kakaangu, mimi nakupenda. Usiondoke, utaenda kuishi na nani kule kijijini?
Mimi bora niondoke dada, nikakae kijijini.
Hapana kakaangu, kaa na mimi hapa. Mambo yatakuwa tu mazuri siku moja.
Hapana dada. Dada, utasikia siku mimi nishakufa, hata pia atakubakwa na wewe mwanaume.
Hapana kakaangu, usiseme hivyo, hawezi kufanya hivyo. Mimi niko na wewe, nitakuwa nakuangalia siku zote mpaka pale nitakapokufa na kuahidi hilo kakaangu.
Hapana, huyu ni katili, ameshaongea wazi kwamba pale mimi ni mfu niliye hai. Kama mimi mfu niliye hai sina maana, kwa maana nishakufa, ni jeneza mnayetembea.
Hapana kaka, usiseme hivyo.
Hapana dada, hata kama kuna vitu vyangu, kuna mali zangu, hela zangu kama zipo, nita kijijini. Mimi tasiku kukaa hapa dada, nitaomba omba kwa watu njiani, nitafika tu kijijini kwa uwezo wa Mungu.
Usifanye hivyo
Hapana dada, hapana, acha tu niondoke dada, acha niende.
kaka.
Mungu awabariki dada, Mungu awabariki sana. Nanyanyasika mimi dada, Yesu, Yesu.